They do is that they, kitu ya kwanza, mwanamke hupenda kupembelezwa, bro. Najua una utapata kama uko naye sawa.
Mimi watu.
Mwanamke hupenda kupembelezwa, kitu ya kwanza. Unamhandle kama ya Wambo. Kitu ya kwanza, what I can say, Wambo is an iron lady. She fight for herself, for her family, na ni mtu wa kuelewa. Mimi na Wambo, what we are planning to do is, kitu ya kwanza, to make our life the happiest ever, the best ever. Weka duster. Dash, that is, sorry. Dash. Maisha ni ngumu huko nje, mrembo. Tafuta kijana likako. Nimekwambia ukikaa na mzee unanuka uzee bwana. Sasa wewe msichana mdogo. Unaenda kulala na mzee, ukitoka hapo unanuka mzee wa, kama mzee ako na 70 unanuka mzee wa miaka 90. Utasahau mpaka kuoga mami.
Welcome to Reality Spark Media. So saizi tumekuja kuambia watu Merry Christmas and Happy New Year. Na si eti tumekuja kusema, na nimewaletea mgeni na nika surprise tu. Juzi tumepiga content hapa na Wambo. Mkasema mnataka Wambo ama wakuwe wote pamoja. Na mimi nikasema mimi ni nani? Ah, ndawatafuta. Hawa watu hawako mbali, nikiwapigia simu wanatokezea. Juu hatuna ubaya na wao. So guess what, mgeni niko naye leo. The one and only
Kafresh the Kid, Kafresh the Kid.
Ambia watu kwanza Merry Christmas. Juu video ongea tu kwa lugha zote.
Na Kizungu ama na Kiswahili? Merry Christmas guys and Happy New Year. We love you guys.
Wambo kwa?
Wambo ako fiti, ako church.
Msi alisema anakuja.
Kama mlikuwa mmeongea naye aje niambie, na hiyo ni makosa kubwa.
Wambo alisema atakuja.
Eh?
Hata mimi nimedhani uko na yeye.
Hapana, nimekuja peke yangu lakini. Wambo ako church.
Lakini anakuja, si ndio?
Sawa, kama mliongea atakuja.
Tutampigia tu simu.
Haezi, kama mlikuwa mmepanga akuje atakuja.
Tulikuwa tumeplan, ni kama alikuwa anataka apitie church kwanza, ndo naye afike. So leo wacha tuulize Kafresh maswali. Maswali mingi mlikuwa mmesema tuulize Kafresh maswali na tujue wanaendeleaje. Kitu ya kwanza, Kafresh, umekuwa wapi?
Poa bro. Ni job hapa na pale. Ah, si ulisikia sasa nilitoka kubeba madhi.
Sasa ubebi madhe.
Sasa hizi baby madhi.
Lakini nilikuwa nafanya ubebe madhe. Wewe nawe tuambie, tuko tu na wewe hapa.
Anza ujinga.
Kafresh.
Kazi ni kazi bro, kazi ni kama ile ingine. Na wito wa kazi ni tofauti na wito wa vitu zingine. So lazima ningechapa job nilee familia na watoto.
Ni ukweli. So kwa sababu ya kusimamisha familia yako uliona uache kazi kwa madhe. Nasikia ulifungua job yako. By the way, ambia watu yaani wafanye mambo yao pale.
Oh. Guys, nilianza kazi mpya, kampuni inaitwa Fresh Kings Fabrications, iko located in Pipeline. Tunatengeneza vitu zote za stainless, we do fabrications. Kama uko na kitchen yako, hotel I mean, we do commercial things, sink, meza, vitu zote, fringes, fringe ya kutengeneza si ya kununua, tunatengeneza zote. Hizo vitu zote. Kama uko na kitchen tena tunakuwekea hood. Kama uko na nyumba yako balcony tunakuwekea kioo vizuri na handrail ya stainless. Huyu jamaa atawawekea moja mbili kama anataka muone venye kazi inafanywa. Hiyo ndio kazi mpya.
Wacha tutawawekea. Tutaweka hapo hivyo, hata saa hizi ukiona kapicha kamepop pale, kakazi yenye Kafresh anafanya, si ndio?
Hiyo ni fresh. Yeah.
Yeah, sasa Kafresh tunataka tupige story kidogo. Wambo anaendelea aje na Jeff na
Bro, familia yangu hii mwezi mbili tatu ndio wako
wako sawa?
the best, wako best, wako best, wako sawa kabisa.
The best. Ulitumia njia gani ndo juu wakati the last video tulikuwa na nyinyi kwa hiyo kade tunakuanga hamukuwa in good terms kabisa. Hata Kadash kalikuja unajua bibi yako huita Dash Kadasta. Kadasta acha pia nitumie venye anaitanga. Kadasta kalikuja kakapiga kelele kidogo hapo hivyo kukaisha hivyo, mzaa akaongea mbaya. Yaani venye kulikuwa tu pia mzaa ni mtu wa sarakasi, I hope unamuelewa. Kwa kuwa venye kulikuwa ulienda ukaconvince aje bibi yako Wambo ndo arudi venye alikuwa, ndo sasa hiyo siku tuite wakati wa maua.
Unajua
Ambia watu wajue what kenye ulifanya.
real men, what they do is that they, kitu ya kwanza, mwanamke hupenda kupembelezwa bro. Najua una utapata kama uko naye sawa.
Mimi watu.
Mwanamke hupenda kupembelezwa, kitu ya kwanza. Unamhandle kama yai, asianguke.
Asianguke.
Akianguka si mambo itaisha.
Ya mambo itaisha, eh.
Kitu ingine, what I learned from my mistakes and other mistakes is that respect and trust. Na hiyo kitu ndio nitashinda nikisema it can win woman's heart. Alafu wanawake unajua wako na roho nyepesi. Wanataka tu surprises. Tudogo tudogo tuzuri. Unajua unaweza mletea pete ya 150 na afurahie sana.
Sasa unajua hata wewe hata nikuletea mzinga hapa Kafresh ungekuja na nyama. Wanaanga sandi. Unanipatia pombe na hakuna nyama. Kafresh ungekuja na nyama na unaona kitu. Lakini sasa ni ile, alafu kitu kingine, nowadays we do sit, we talk as family, including our son akisikiza juu hakuna kitu ambayo tunaongea. We discuss this if I go wrong. Si ati hata sijakosea kutoka hiyo time. Unajua ni venye kuna
Hata hapa katikati sasa mmekosana.
Hatujakosana. Hapana, hatujaikosana.
So umesema hujawahi hamjakoseana tena.
Ni ile tu kuna kukoseana na kukosana. Unajua hizo ni vitu mbili tofauti.
Aha. Oh, hamjakoseana sasa.
Kuna ile unafanya ka kitu unasikia haki kitu hainibambi. Sawa, sitarudia.
Sawa, sita.
Unajua hivyo ukifanya kitu unaona kwako ni nzuri. But maybe kwake unaona vitu kama hizo.
Kafresh, kama ningependa kuuliza, watu pale wana appreciate Wambo, wanasema Wambo is a beautiful woman, ni mwanamke ako na roho nzuri, roho nyeupe. Eh? Ni nini ukufanya tu? Sasa tuachane na ya watu. Yako sasa juu wanasemanga mwenye anaishi na mtu ndo anajua. Sisi tunaweza sifu Wambo ni mzuri, Wambo hiyo sisi tunasifu, lakini hatukai na yeye juu maybe akikuja hapa anajifanya kuwa mzuri, lakini wewe mwenyewe kiundani unajua Wambo ako hivi. Ni nini haswa ufanya wewe upende Wambo kabisa?
Wambo, kitu ya kwanza what I can say, Wambo is an iron lady. She fight for herself, for her family, na ni mtu wa kuelewa. Wambo ni mtu understanding sana. IQ yake iko juu. Iko juu bro. Wambo, unajua kama sasa ile wakati tulikuwa na furugu furugu. Si nilikuwa OC. Alikuja hapa, kuna siku alilala hapa OC. Alilala tukiwa na yeye. Hatuongei sana lakini tu ako hapo unaona mtu akona ile huruma. Alafu Wambo ni mtu wa kushika familia yake iende. Yaani ni mtu anataka familia yake ikae venye si venye anataka ama anataka familia venye inafaa. Unaona?
Ifaa ikuwe.
Alafu tena wewe uone Wambo ni mrembo hata tu. Si unaona nikivaa bro. Tuongee tu ile sasa tuache ile. We
Hadi Wambo ni kifaa.
bro, hii ni kifaa bro. Hii si Probox bro.
Hiyo ni kifaa.
Hii ni kifaa bana.
Okay, pia
Na ni mtamu kwanza hiyo hujui.
wewe usiseme hivyo.
Ah, she's sweet by the way.
Watu wataanza kutafuta bibi yako.
She's sweet. Si mtafute.
Usiseme ati ni mtamu.
Ah, si mtafute. Nimesema she's sweet. Ako sweet.
Oh, she is sweet. Wambo, you are sweet.
Nimenyeza hujui nime mama.
Aya, watu mi atufanyaje?
Hapana, hapana, hapana. Wewe usikoroge mambo, tuendelee baba.
Sasa hivi mambo. Watu wengine walikuwa wanauliza pale chini, harusi tunayo hatuna. Umeplania aje watu after hiyo yote imehappen? Umeplania watu nini kati ya?
Na nipeleka na maswali bro. Si mnataka kujua mambo yangu sana ya ndani. Harusi iko, we are planning that. Only that right now we are not financially stable as before. Unajua venye mambo ilikuja. Unajua kuanza kitu I had to spend hundreds of thousands kuanza kazi. Unaona? Na hatuwezi rukia kitu saizi nimeanza kazi mpya. Hiyo kitu kununua hizo mashini zote ilikula pesa yenye fika nikisema hapa wengine watasema na brag na linga, unaona, lakini venye niliweka hiyo ni cassette kutafuta watu wenye wanafanya kazi na huyu mtu anataka kuwa hakuna kazi ama nini, lazima umlipe.
Lazima umlipe.
Unaona, sisi tumekaa kama 2 months. Although ni nzuri kama sasa, si nimekwambia ukinipigia simu nikuja, nimekwambia nimefika asubuhi kutoka Eldoret ndio nikakuja huku. Kama mnataka kujua already watu wa Eldoret, endeni hapo Happy Valley ndipo nimefanya kazi last week. Ndio mjue ni si uongo.
Oh, so hata mjaonana Wambo.
Hapana.
But alikuwa amekuambia pia anakuja.
Wambo alikuwa kitu kama hiyo tu, si ati nini.
Lakini anakuja. Juu kama pia alikuwa amekuambia.
Anakuja. Ndio nikitoka yeye sasa nikikuja ni venye nimeingia kwa nyumba nikashawa ameenda tu kanisani. Ameenda kanisani, yeah.
Wambo penye yako anakuja sababu ya huyu ni client tu fulani hapa ana shida, usiongee na yeye. Achana na yeye. Wambo kukuja na anakuja juu alikuwa ameniambia anakuja.
Ni sawa.
Kafresh, ningependa kuuliza mko na plans gani? Maybe kuna watu wameshinda wakiuliza, oh, Kafresh afungue channel, mimi nikasema channel iko. Uko na plans gani yenye unaweza fanya na Wambo watu wajue mko pamoja? Plans gani uko nazo kama couple goals, kama nini? Yani uko tu na plans gani?
Oh. Sasa sawa.
Mimi ni swali tu. Sijasema ati venye nimesema couple goals maybe uifanye, but just a question tujue watu uliza channel ya Kafresh.
Sawa. Nimeona hiyo video mlipost na Wambo, niliwatch. Kuna mtu alisema anataka jiko, nilikutumia namba unipigie simu wapigi. Wenye wanasema wanataka channel. Channel yangu na Wambo iko, nimetumia upload video moja yenye sasa nikiwa na Wambo nikimproposia. Channel inaitwa Kafresh DEKID, Kafresh the Kid. Go there, subscribe. Namba yangu iko hapo, ukitaka kuniuliza swali ni sawa, iko hapo. Haya, mimi na Wambo what we are planning to do is kitu cha kwanza, to make our life the happiest ever, the best ever. Na ndio mjue sasa ndio tutakuwa tunawekea wapi?
Hapo kwa Kafresh de.
Hapo hapo, kuwawekea hapo Kafresh, Kafresh D K I D, Kafresh the Kid.
Aha.
The only unique name in the world. Hakuna ingine.
Mbona hukujiita Kafresh Wambo?
Kafresh Wambo. Sasa ndio unajua
Very, yani jina tu iko tu very simple.
jina unique, eh?
Eh.
Kafresh Wambo.
Niliita hivyo juu venye nilikicreate, haya mimi naitwa Kafresh, si ndio? Nikaita jina hivyo, naona sana nasikia kampuni inaitwa Fresh Kings Fabrication. At least ikuwe ni kitu moja ina kama tu ni kama ina karound about inasungukia hapo. Nikianza kuweka hapa, oh, bora hii bora hii, sasa haileti shangwe.
Haileti shangwe.
Nijaribu kufananisha vitu zako. Yeah, hivyo.
Sawa sawa. Unaweza tupea story kidogo kuhusu maybe familia yenu na mzae, ni saizi mko na plans gani? Juu ambaye alikuwa hapa akasema mzae alijana story za kina Dash. Na kando na hiyo mzae aliachana story za kina Karo. We unajua nini sana kuhusu mzae na familia yenu venye iko? Juu si mimi ndo unaambia tu watu wako pale nje.
Kwa Kikuyu wanasemanga cia muciĩ ti como.
Aya, sasa si amsiti shomo.
Inamaanisha yani utawakia kabla venye inamaanisha mambo ya nyumbani, yani si ingine ya kushinda ukitoa toa. So mambo ya mzee na si yangu sana, please sitaongelelea hapa.
But plans ziko, yani mko in good terms.
Plans ziko Tuko in good terms na mzee.
Mzae sasa anasikizana na Wambo
kabisa, wako sawa. Juu sinaona hata we did something to make Dash atoke kwa mzee. Ukiangalia vizuri Dash haiko kwa mzee. Na sasa mzee hata saa zingine anakaa hivyo anauliza what, yani kama hakuwa in his mind, on his mind ama nitasemaje hizi mzee.
Nani? Mzae.
Masa yenye anauliza what happened, what ni kama tu haiko hakuwa poa, basi hai mzee ako in good condition. Yeah. Mimi tunaongea naye na simu. Yeah. Though alikuwa anataka nirudi kwake niendelee na kazi, yeah.
Mzae alikuwa anataka urudi.
Niendelee na kazi nikue, lakini sasa nikasema sasa hapo tena maybe inaweza vunja kwangu na sitaki.
So watu wakae wakijua nyinyi familia yenu saizi ilirudi pamoja, iko sawa sawa.
Iko fiti.
Hakuna ugomvi iko pale katikati.
Ah, kuna.
Lakini sasa shida iko hapa mahali pa Dash na Wambo. Juu Dash alikuwa kwa Bella na akaambia Bella hawezi samehe Wambo. Mpaka akamuita, yani ni kama yani ako na machungu. It's like hakuwa ameridhika na pesa za mzae. Unaona? So sijui kama umewatch hiyo video.
Niliwatch nusu, sijawatch yote.
Kulingana tu venye uliwatch nusu, ni nini unaweza ongea kuhusu hiyo story?
Ah, unajua kitu nitakwambia? Saizi bro, kijiko ikianguka kwa matope huwezi kataa kukula chakula, si ndio? Siende kukula chakula. Ah, kuna msemo mwingine unasemekananga kwamba chura hawezi mzuia ng'ombe kunywa maji. Si ndio? So huyo mtu venye anasema, venye alikuwa kwa Bella akasema mahali anasema iwezi fanya ati maisha yangu na my wife, my beautiful wife that is, na ama ya mzee isiendelee. Ni hiyo tu ni kelele ya chura. Wacha apige kelele ajifurahishe. Yeah, wacha tu asikie tu ako comfortable akiongea. But mimi najua mpaka saizi akipatiwa chance ya kurudi kwa mzee atarudi bio kama kifaranga imeona nini mwewe.
Atarudi.
Atarudi bro.
Ni mzee alikataa ujinga.
Sasa unajua mzee, by the way I'm a good advice hata kama
Mtoto alikuwa anasema saa anakunywa strong tea, anatumia button, sema hata mpaka boyfriend wake alimwacha.
Sasa umesikia sasa unaona alikuwa anacheza mzee. Boyfriend alimwacha juu alikuwa na mzee. So chenye alikuwa anataka kwa mzee. Na nitamtafuta pia. Chenye alikuwa anataka kwa mzee ni pesa.
Ni pesa.
Si ati mapenzi.
Sasa mwambie kitu pale.
Nani Dash?
Dash.
Wewe kandasta. Dash that is sorry. Dash. Maisha ni ngumu huko nje mrembo. Tafuta kijana likako. Nimekwambia ukikaa na mzee unanuka uzee bwana. Sasa wewe msichana mdogo. Unaenda kulala na mzee, ukitoka hapo unanuka mzee wa kama mzee ako na 70 unanuka mzee wa miaka 90. Utasahau mpaka kuoga mami. The kind advice naweza kupea, take care of yourself. Number 2, find a young guy like you, mpush maisha. Wacha ati kutaka kwenda kuchukua kitu chenye kimelimwa sasa ukafune. Lima yako ndio ufune. Na itakusaidia sana.
Yeah.
Hivyo ndivyo naweza mwambia.
Tukienda kumalizia, tunangojea Wambo afike tuone kama tunaweza kuwa na kitu nao juu anasema tumesema hamjakuwa na Wambo.
Nimefika, akaniambia naenda church ndio.
Wewe umekuwa?
Unajua venye ulinipigia simu ni kama ulikuwa unanitia gold bro.
Wewe ulikuwa naku?
Nilikuwa Eldoret, nikafika kwa nyumba nikapiga shower.
Eldoret. Aya, umekaa Eldoret muda upi?
2 weeks.
2 weeks. So kumaanisha 2 weeks hamjaonana na Wambo.
Lakini tumeonana asubuhi that is.
So mmeonana asubuhi ama mmeongea asubuhi? Ulifika kwa nyumba asubuhi?
Si nimefika kwa nyumba asubuhi ndio nikuje. Singekuja venye nilikuwa.
Oh, sasa hamjaongea vizuri.
Nikiwa kazi wewe sitaka kuniona bro. Ah, ni ile tu tuko aje nikapikiwa chakula nini.
Basi sasa nataka Wambo akikuja nataka nitawapea time. Muongelelee hapa mambo yenu nisikie what yani conversation mko nayo. Mimi nimesema asante sana, kama kuna kitu yoyote yenye tunaweza ongea, tumeni pale comment, support nani?
Kafresh.
Support Kafresh pale chini. Ako na channel inajiita
Kafresh D Kid, Kafresh the Kid.
Mlikuwa mkiuliza sana, that's what nimeita Kafresh tu akuja hapa mjue channel yake. Kitu ingine, msahau kusubscribe manze. Pigeni tu ka subscription hapa chini watu, mkienda Christmas na mkienda Happy New Year. By that, hii video nimeupload leo ndio sasa watu waingie Christmas. So mimi nimesema asanteni sana. Kama uko na kitu yote tupatane pale kwa comment section. Kama uko na maswali unaweza wauliza hao watu, tunakuanga tuna wao. Ni watu wetu, yani nikisema sasa nipigie Wambo simu atajitokezea. Hatujakosana na hata kama tumekosana wanajua si hatuna ubaya na wao, wao wenyewe wanaweza kuwa wamekosana. So kama uko na kitu pale unaweza tuma tu kwa comment section tuwaulize nini ama mnataka nini kutoka kwao. Well, maybe uko na kitu ya kuongea Kafresh, taki kufungia nje, mimi ni roll out.
Mimi
Kuna nikianza kupiga kelele na malizia.
manze, kitu naweza waambia, akiendeni kwa channel yangu, subscribe. Kazi yangu mni promote sasa. Si mlikuwa mnasema oh Kafresh yuko, ni promotini kwa kazi yangu. Unaweza ambia best, ambia best, ambia best akuje nimtengenezee. Na kama unaweza, inawezekana. Kwa hii video wawekee picha mbili tatu waone venye nafanya. Na najua tuta
Za kazi yako. Kazi yako mimi nitaweka.
Hapo bro, nitashukuru sana. Hiyo ni step kubwa.
Na hata mimi ambia hapo watu wa subscribe kwanza.
Oh. Haya guys, niwaambie welcome. Haya tukimalizia guys, enda hapo kwa Reality Spark, subscribe. Huyu jamaa anataka tukikuja hapa January. Si tuko na wiki moja.
Tuko na
Wacha kuwe na 10K na tutawashukuru. Thank you guys, may God bless you inshallah.
By January ikiishaisha nikiwa mmenifikisha 10K mimi nitasema asanteni sana na mimi nitashukuru. Mimi sina lingine, wacha tungojee Wambo, naona akinitumia hapa message ati nakuja. Message ndio hizi hapa, Wambo ametuma message. Wacha tumngojee tumpe like 20 to 30 minutes, kama atakuwa amefika basi tuwashe tena kamera. Mimi nimesema asanteni sana. Kama kuna mahali nilikukwaza since huu mwaka uanze, mimi nakwambia pole sana. Maybe huenda nilikwaza bila kujua, juu siwezi jua alafu nikukwaza. Mimi nimesema asanteni sana na tupatane next time. Bye bye.